Na sisi kuna wakati wa Kenya watakosa, Watanzania tutawasaidia. Na ndio undugu. Undugu sio, ndio maana siku moja nilisema rafiki ambaye hawezi kugharamia chochote kuhusu wewe, huyo sio rafiki. Huyo ni mtu mnafahamiana. Kuna tofauti ya kufahamiana na kuwa rafiki. Rafiki lazima uingie kwenye gharama.
Kweli.
Lazima uingie kwenye gharama. Kwa hiyo kama Kenya na Tanzania ni marafiki, lazima gharama ziwepo.
Kweli.
Kila mmoja amjali mwenzake, aone namna gani atamsaidia. Hata kama hatutafungulia mahindi kwamba yatakuja kwa wingi, kwa sababu hata si wenyewe hatuna, lakini kidogo kile cha kuokoa njaa ni muhimu, mipaka yetu ingekaa vizuri.
Naona kwamba kuna kama dakika moja ama mbili ambazo zimebaki. Na wewe ni mchungaji ambaye hususan unazungumzia sana masuala ya familia.
Ndio.
Wakenya wanakufuatilia sana unapogonga familia zetu na kuhakikisha kwamba kuna amani na hata kama kuna utulivu na upendo katika familia zetu. Hapa nchini Kenya ni kweli kwamba familia nyingi zimebomoka.
Ndio. Ndio.
Sema na watu kwa dakika mbili. Japo kwa dakika mbili.
Amen. Amen. Kweli kuna watu wamekuwa wakiniuliza kwa nini hasa nina bezi sana kwenye mahubiri yangu kwenye familia. Mpaka watu wengine wakasema sisi tunataka kutufundishe mambo ya mbinguni. Mimi nikamwambia mimi mbinguni bahati mbaya sijafika na sijawahi kukaa, kwa hiyo sitaki kukufundisha kitu cha kuassume na kukisia. Bado hata nikitaka kufundisha mambo ya mbinguni nitakuwa na koti manabii. Nabii fulani alisema mbinguni kuko. Lakini mimi mwenyewe sijafika. Nikasema nimebezi zaidi kufundisha mambo ya familia kwa sababu huwezi kuwa na kanisa lisilotokana na familia.
Familia.
Yaani ukisikia mtu anasema kanisa la mahali fulani, ni maana yake ni familia za mahali fulani. Na ili uweze kuwa na kanisa lenye nguvu litokane na familia ambazo ziko na amani. Nikasema sasa hivi, na ndio maana shetani anajua hilo, anapambana sana kusambaratisha familia. Anajua akisambaratisha familia hata kanisa huko halina nguvu. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa nikifundisha sana mambo ya familia, ili kwa sababu familia ikikaa vizuri watoto watasoma vizuri, watoto wataishi vizuri, kwa sababu ni matokeo ya hizo familia. Sasa shetani amezisambaratisha familia nyingi, wamesha divorce, na bahati mbaya watu wanaangalia divorce zile za kwenye court. Siku hizi kuna divorce za aina tatu. Moja ni ile ya kwenye court, mbili ni ile watu wana divorce silently, yani wame divorce kimya kimya, kwamba mimi na wewe tumeachana ila tutakaa nyumba moja. Kwa hiyo wanaishi kama wapangaji waaminifu, lakini kila mmoja ana mipango yake. Huyu akipata salary kabisa kiasi kwamba hata kiumwa hashughuliki naye sana. Yani akipona utasikia una roho ngumu kweli, mimi nijua utaondoka. Yani amemfuta mwenzake moyoni. Ndio maana tunajaribu kufundisha ili watu waanze kuweka value, waiweke familia kuwa ni kitu cha maana, waishi vizuri, waishi kwa kupendana. Huwezi kumpata mtu ambaye yuko perfect 100%. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini kama ulivyosema, kusameheana, kuvumiliana na nini ili waendelee. Kwa hiyo ndio mafundisho haya ambayo nimekuwa nikifundisha. Mimi moyo wangu natamani kuziona familia zikiwa na amani, watu wakipendana, wakiishi pamoja, wakifanya mambo yao kwa pamoja.
Manake kutakapokuwa na amani katika familia, basi kutakuwa na amani katika nchi yetu ya Kenya, Katika taifa.
Basi mpaka kwenye taifa. Na hatukiona vurugu zinazotokea nyingi ni